Habari za saizi Mheshimiwa Kiongozi, pole na majukumu na pole na vikao.
Salama naendeleaje? Asante sana. Asante sana.
Samahani Mheshimiwa, tumekuita hapa ili uje tuzungumze, utupe tuzungumze na wananchi waweze kukusikia juu ya wale wote wanaomkashifu rais wetu katika mitandao.
Ndio. Kwanza ndugu zangu waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kunitafuta na kunipata. Wengi nimeona asubuhi mmenitafuta, lakini nilikuwa niko busy na vikao. Kama mnavyojua kwamba viongozi wote wa kitaifa tuko hapa kushiriki kikao cha ALAT Taifa hapa jijini Mwanza. Lakini kwa kweli na mimi labda nipate fursa ya kuongelea swala hili. Nataka niseme kwa dhati na Watanzania watambue na kujua kwamba mambo yanayozunguka katika mitandao ya jamii mingine tukiyashuhudia yakitudhalilisha na kushusha utu wa Watanzania, kwa kweli ni vitu ambavyo havikubaliki kitaifa. Na sisi kama viongozi na kama vijana lazima sasa tutoke mbele na tusimame na tuwaambie ulimwengu kwamba yanayosemwa juu ya Mheshimiwa Rais dhidi ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni mambo yanayotufedhehesha Watanzania, yanayotusikitisha Watanzania, lakini yanayotudhalilisha sana Watanzania. Mimi nataka nitoe rai na onyo kwa Nape na kundi lake lote wanaoendelea kumchafua Mheshimiwa Rais na kutaka kunyakua madaraka kwa nguvu, waende wakachezee mambo mengine, sio kumtukana Mheshimiwa Rais. Kwa nataka niseme kwa dhati kwamba tumefedheheshwa, tumedhalilishwa sana, lakini kwa kweli sisi kama vijana hatutokubali. Kazi kubwa na heshima ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya katika taifa hili inatakiwa kupigiwa magoti na kunyenyekewa. Hili daraja hapa, waandishi wa habari ninyi ni mashahidi, liko hapa Mwanza, sijawahi liona Tanzania nzima hii. Toka uhuru madaraja haya yamejengwa mengi katika taifa hili, projects nyingi za hela nyingi zimejengwa, lakini leo mtu anakuja kumuita rais wetu mshamba. Na nimesikia huyo mtu aliyemuita rais mshamba yuko jijini Arusha na amelala hoteli au guest ya shilingi 10,000, hajajiandikisha kwenye daftari la wageni pale, ili kuto kupoteza ushahidi kwamba alifika Arusha kupiga kampeni na kuongea na madiwani na wabunge wa viti maalum wa Chadema. Na mimi nitoe rai kwa vyombo vya ulinzi na usalama vya Arusha kuhakikisha vinamsaka mahala popote alipo kumkamata, kwa sababu huyu ni mtuhumiwa sawa na watuhumiwa wengine. Wengi walimtukana Mheshimiwa Rais, walifunguliwa mashtaka. Nape amemtukana Mheshimiwa Rais hadharani kwenye vyombo vya habari. Kwa nini tusimkamate sawa sawa na washtakiwa wengine? Mimi nawaomba Nape na wale wazee wengine watumie busara, la sivyo tutawavua nguo. Tunayo mambo yao mengi ya aibu ya kulitafuna na kulidhulumu taifa hili. Tumenyamaza kimya. Sasa wasitake tuanze kufunguka. Tukifunguka tutawavua nguo, watakosa utu wao na heshima. Asanteni sana jamani, nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana.
Haya.
Haya.